Nilikuwa na binti wa kazi wakati niko Dar, ambaye sasa yule binti alikuwa ni mchawi na alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuniua. Tulikuta amejiviringisha nguo kichwani na akiwa amelala amenyooka hivi. Katikati ya miguu yake alikuwa ameweka ilizi mbili, nyekundu na nyeusi, na kisu kikiwa kimeelekea na nchi ya kisu imeelekea katikati ya miguu yake. Alikuwa hatikisiki. Kwa hiyo tuliogopa. Niliona kuna duara uwazi na kulikuwa kuna shuka upepo, nikawa nataka kukimbia mle chumbani. Nasikia sauti, usikimbie. Yule aliyetokea nilikuja kujua kwamba ni Bwana akiwa na malaika watatu. Alikuwa na muonekano wa mavazi meupe, kazi nyeupe na inayong'aa. Nywele zake zilikuwa ni nyeupe, lakini ulikuwa huwezi kuona uso.
Yes, nikukaribisha sana katika wasaa mwingine mzuri kabisa wa kipindi cha Ushuhuda. Hiki ni kipindi ambacho kinapatikana kwenye darasa kubwa kabisa ambalo tunakutana hapa mara zote kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kile ambacho tunakifanya huwa tunakuwa na wageni mbalimbali kwenye kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kutueleza kuhusiana na shuhuda zao, mapito mbalimbali, kile ambacho wamekipitia katika maisha, tunajifunza kupitia mapito ya watu wengine. Leo Promover TV tumesafiri mpaka Dodoma. Tunavyozungumza hapa tuko Dodoma. Dodoma inapatikana nchini Tanzania, na hapa tumefika ni maeneo fulani, wenyeji watakuja kueleza kwa undani zaidi kuhusiana na eneo hili ambalo tupo. Lakini ni kanisani hapa na tuko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa ambao utakuja kukujenga wewe ambaye unafuatilia kwa njia ya YouTube. Tayari umeona kichwa cha habari hapo, yani title. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya sauti, basi nikualike tu, kwa sababu ushuhuda huu ni ushuhuda ambao unaeleza kuhusiana na ni safari ya utumishi. Yeye ni mtumishi wa Mungu na kuna safari, kuna maisha ambayo aliweza kuyapitia, changamoto na vitu vingine vingi. Kabla ya leo tumekutana hapa kwa ajili ya kusikia ushuhuda wake pamoja na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maono makubwa sana ambayo ameyapokea na ujumbe ambao aliambiwa lazima ujumbe huo uweze kukufikia wewe ambaye unasikiliza, unatazama, na wewe pia ukampatie mwingine aweze kusikia. Kwa hiyo ni ujumbe gani? Yote utayafahamu katika kipindi hiki ndani ya darasa hili la ushuhuda. Karibu sana. Mimi ambaye nakualika, jina langu ni Jacktan Msafiri, mwalimu katika darasa hili, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera anaweka mambo vizuri kabisa, sauti pamoja na picha, anafahamika kama Eric Audax. Twende wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Usikose kufuatilia, kaa nasi sehemu ya kwanza mwendelezo, ili uweze kufahamu kwa undani kuhusiana na huu ushuhuda mkubwa mkubwa sana. Okay, nimekwambia kwamba tupo Dodoma hapa na wageni ndio hawa unawaona. Nimekwambia ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa, mapito yake, maono na vitu vingine vingi. Ni yupi? Maana wako wawili hapa, watajitambulisha na utafahamu kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen, amen.
Nafurahi sana kuwa nanyi kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha ushuhuda.
Nasi tunafurahi kuwa pamoja nawe, maana ni kwa neema tu.
Amina, amina. Na pia nafurahi kwa kuwa mmetupokea vizuri hapa kwenu Dodoma.
Amen.
Ni sehemu gani hapa?
Hapa panaitwa Ihumwa.
Ihumwa.
Ihumwa Dodoma. Kama unatokea Dar, ukitokea Dar ukipita Mtumba ambapo ndo kwenye mji wa kiserikali ambapo kuna ofisi za kiserikali, ndipo unafika Ihumwa. Ukitoka Ihumwa ndo unakwenda sehemu ambapo panaitwa Nane Nane, ilikuwa stendi ya zamani. Ukitoka Nane Nane ndo unakwenda stendi kubwa ambayo ndo ipo ya mkoa.
Oh, sawa. Kanisa hili linaitwaje?
Kanisa hili linaitwa Kusanyiko la Wenye Haki.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili Kusanyiko la Wenye Haki, na kwa Kiingereza The Righteous Gathering Ministry, na kwa kifupi linatambulikana kama RGM.
Sawa. Kwa hiyo nafurahi sana kuwepo hapa RGM.
Sana.
Sawa. Basi tunashukuru sana. Na basi moja kwa moja kabla hatujaenda mbele zaidi tuwatambue kwanza kwa majina. Mimi nimejitambulisha hapa na director wangu, lakini nyie hatujawatambua kwa majina. Majina yenu tafadhali, tuanze hapa tuje hapa.
Mimi naitwa Mchungaji Devotii Ngasa. Devotii Ngasa.
Devotii Ngasa.
Ngasa.
Sio Devota.
Devotii
Devotii Ngasa.
Ngasa.
Oh, sawa.
Okay.
Kwa majina ni Joan Ngasa.
Okay. John Ngasa.
Ngasa.
Sawa. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa katikati, yeye ndiye ambaye anatoa ushuhuda wake. Yeye ndio mwenye ushuhuda, maono na vitu vingine vingi ni kutoka kwake. Lakini kwa John pale, yeye atakuwa ni mtafsiri, translator. Kwa hiyo yeye atatusaidia kwa wale ambao hawafahamu Kiswahili, atapeleka kwenye lugha ya Kiingereza ili pia na wao waweze kufahamu. Kwa hiyo ushuhuda huu ni bahati sana leo kwamba utakuwa katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo wale ambao hamfahamu Kiswahili mnafahamu Kiingereza, ushuhuda huu pia utawafaa sana. Kwa hiyo karibu tuweze kwenda wote mpaka pale tamati. Basi kwa wakati huu kabla tujaenda mbele zaidi, Joan, kwa ufupi tu umkaribishe ama umweleze yule ambaye anafuatilia, ambaye afahamu Kiswahili, mweleze tu kwamba mimi nimefungua kipindi, nimekaribisha watu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinaitwa Ushuhuda, na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusiana na ushuhuda. Alafu baada ya hapo tutaendelea. Karibu.
Apparently, I'd like to welcome you guys in this channel for anyone who is hearing, and we are actually welcoming you at Righteous Gathering Ministry in Ihumwa, Dodoma, Tanzania. You're actually welcome. As you see here, this is our prophetess, the prophetess that was sent here by God, and today she's here to speak of her journey, the journey about of her being a prophetess till today, what she has passed through till today. So welcome. Yes.
Okay, thank you, thank you. So tunaanza. Ya, mimi umenisimulia kwa urefu na nimefahamu vitu vingi kuhusiana na mapito yako mpaka leo tumeweza kukutana. Sasa nataka iwe ni zamu kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye anafuatilia hapa, tufahamu kuhusiana na ushuhuda wako, tufahamu kuhusiana na safari yako. Karibu sana.
Haleluya.
Amina.
Mimi ni mtumishi Devotii Ngasa ambaye niko hapa Ihumwa kwa kazi ya Mungu baada ya kubadilisha kazi kutoka serikalini kuingia kwenye kazi ya Mungu. Kabla sijaingia kwenye huduma, mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa serikali.
Okay. I am Prophetess Devotii Ngasa. I'm here as a prophetess of God. I was an officer.
Safari yangu ya utumishi ulianza mwaka 2007 ambapo ndipo nilipokutana na Yesu.
Okay, my journey started at the year
2007
Okay, it started at the year 2007.
ambapo nilikutana na huyu Yesu kiajabu sana.
That's when I met with God in a mighty way.
Nilikuwa na binti wa kazi wakati niko Dar, ambaye sasa yule binti alikuwa ni mchawi
I had a housemaid in Dar es Salaam. The housemaid was a witch,
na alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuniua.
and she was sent there to kill me.
Lakini kipindi hicho hicho ambacho yeye ametumwa kuniua ndipo nilikutana na wokovu.
But at the time when she was sent to kill me, that's where I met with the Word of God.
Wakati amepanga na alipewa wiki moja ili aweze kuondoa maisha yangu.
She was given 1 week.
Lakini Na wakati huo huo sasa nilijikuta ninapata msukumo wa kwenda kwenye kanisa moja la kiroho pale Dar.
And at that time, I had something that made me to go to the church then Dar es Salaam.
Baada ya kufika kwenye ile kanisa tulipewa maombi ya siku 3.
Before reaching at that church, we were given 3-day prayers.
Na katika maombi hayo, na mimi nilikuwa sijui kuomba, kwa hiyo mimi nilikuwa nataja tu jina la yule binti Rehema, tuishi kwa amani. Rehema tuishi kwa amani, kwa sababu alikuwa ni mgeni.
And at that time, I never knew how to pray. So what I did was proclaiming her name, Rehema, let us live in peace.
Na siku ya 3 ambayo ndio ilikuwa ni siku ya kumaliza hayo maombi, maana ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Na nilirudi pale nyumbani.
Okay, and at the third day, which was the deadline, it was on Tuesday, I went back home.
Na baada ya kufika, Rehema ananiona tu, alikuwa anasema ninahitaji kuondoka, mamangu anaumwa.
And when arriving home, the first thing that Rehema said, it was, I need to go back home, my mother is sick.
Nilimuuliza, wewe ni mgeni na hauna simu, taarifa za wewe mamako kuumwa umezipata wapi?
And I asked her, you're new here and you don't have any means of communicating. Where did you get those information that your mother was sick?
Alinyamaza kimya.
She kept quiet.
Lakini kwa sababu nilikuwa na simu, nilikuwa nimeiacha. Kwa hiyo nilipoingia ndani niliwasha simu, nikakutana na message ikisema fuatilia nyumbani kuna tukio.
And since I was having a phone, I went in and checked it. Then I met a message said, look after your home, there is something happening.
Nilienda kwa majirani kuuliza kwa sababu yule binti yeye alinyamaza kimya. Kwa hiyo nilienda kuuliza kwa majirani ni nini kilitokea kwangu,
I went to the neighbors since Rehema was not saying anything. So I went to the neighbors to ask what was happening in
waliokuwa wametuma message.
for the ones who sent me the message.
Na baada ya kufika kwa jirani, jirani alisema tu kwamba binti yako ni mtundu, lakini nakuja.
And after arriving to the neighbors, what the neighbors said, your maid is not a normal person, but I'm coming.
Na yeye akaniambia yeye ndo aliyepika chakula na ndio aliyekuwa amekaa na binti pale nyumbani akinisubiria.
And the neighbor told me that she was the one who cooked the food and she was there at home waiting for me.
Nilirudi nyumbani
I went back home.
na yule mama alikuja.
And the neighbor, the mother, came home.
Na baada ya kuja na cha kwanza akamuuliza Rehema, unaendeleaje?
The first thing after coming, what she said was, Rehema, how are you doing?
Na mimi nilimuuliza kwani alikuwa anaumwa?
And what I asked her was, was she sick?
Akasema kuna tukio amelifanya.
And she said that she had something, she did something.
Akamuita Rehema,
She called Rehema,
lakini Rehema akawa ameganda pale kwenye korido ya kuingia sebuleni.
but Rehema was started at the corridor.
Baada ya kumuuliza tena, kumuita kwa mara nyingine tena, yule binti ndipo alikuja mahali tulipo.
After calling her the second time, it was when she came near us.
Nilimuuliza kwa nini ulikuwa unagoma kuja?
And I asked her, why didn't you want to come here?
Alisema mama yangu alikuwa ananizuia.
And she said, my mother never wanted me to come there.
Jirani yangu akaniuliza mimi, kwa nini unamzuia?
And the neighbor asked me, why were you not waiting her to come?
Nikamwambia hapana, mimi nimekaa kimya.
And I said, no, I'm remaining silent.
Naye akasema, binti akasema, sio mama huyu,
And she said, it is not this mother,
ni mama yangu mzazi.
My biological mother.
alikuja kunisaidia.
She came to help me.
Basi tukamuuliza alikuja kukusaidia kivipi?
Thereafter we asked, she came to help you how?
Ndipo sasa akaeleza akasema
She then said after that,
kwamba nilikuwa nimepewa kazi ya kukuua.
she said, I was given a work to kill you.
Akasema mimi ni mwanafunzi mchawi,
I'm a student in witch activities.
mama yangu ndo muhusika, ndo mchawi,
My mother is the main victim, a witch.
lakini alinipa kazi
She gave me the work
kwamba ndani ya wiki moja
that in a week,
nimehakikisha nimekuondoa
that I should have you dead in a week,
ili mimi niishi kwenye hiyo nyumba,
so that I can stay in this house,
awe mke wa mume wangu.
so that she can be the wife of the husband.
Na akasema na leo ndo ilikuwa ni siku ambayo ndo nilikuwa ninatengeneza
And today was the day that I was making
uchawi kwa ajili ya kukuondoa,
the witch thinks that you led to die.
na kifo tulichokuwa tumekuchagulia
And the death that was chosen for you,
kwamba ukilala usiamke.
that was when sleeping that you may not wake up again,
Akasema
she said.
wakati nikiendelea kushughulika
At the same time when I was going on with my activities,
na alikuwa amepanda juu,
and she was up,
ndipo kulitokea kiumbe cha ajabu
it came a sudden creature, a mystery creature.
ambacho kilikuwa kinawaka, kinatoa mwangaza mkali.
The creature was giving out a sudden light,
Anasema ule mwangaza ulivyonipiga
and the light, the bright light, when the light was before me,
ndipo nilipodondoka kutoka juu kwenda chini.
I dropped from up to down.
Na wakati nikiwa nimedondoka kwenda chini,
And when I was falling down,
jirani alisikia kishindo,
the neighbor heard the sound.
ndo akaja mahali pale akiwa ni wa kwanza.
She came. She was the first to came.
Na mahali pale tulikuwa tunakaa kwenye kota za polisi.
And the place where we were sitting, it was police quarters.
Kwa hiyo kile kishindo kilikuwa kikubwa.
So the sound, the falling sound was big.
Askari walikuja pale
The police came
pamoja na gari
with the defender
ili kutoa msaada.
so as to give help.
Lakini yule binti akiwa chini,
But the lady, when was down,
yani alikuwa ameparalyze,
she was paralyzed. She was not able to move.
alikuwa chini, hawezi kutembea, hawezi kuinuka.
She was down, not able to walk, not able to move.
Na ndivyo yule mama alivyomkuta.
And that's when the neighbor met her.
Akasema kama nikichukuliwa na kupelekwa hospitali
She said, if I was taken to the hospital, I'll die.
nitakufa. Akasema pia
She said again,
masharti aliyopewa
the conditions that was given, that when she falls down,
kwamba akianguka hiyo kazi haiwezi,
the work has to decline.
na asikubali kwenda hospitali.
Now she has to refuse to go to the hospital.
Alipogoma
When she refused,
askari waliondoka, wakamkabidhi yule mama wa jirani
the police went away. They gave the lady to the neighbor,
kwamba akae naye mpaka hapo atakapokuwa kwenye hali ambayo ni nzuri.
that she would sit with her till when her condition comes back.
Ndio nikatumiwa message
That's when I sent the message,
ili nirudi nyumbani niangalie kuna tukio gani.
so as to come back home and look at the...
Sasa baada ya kueleza hayo,
So after saying those,
kwa hiyo alieleza jinsi ambavyo anajifunza huo uchawi,
she said the way she was learning the witch activities.
na akasema na pale alipokuwa nyumbani kwangu
And she said that when she was at home, at my home place,
alikuwa anaondoka kila siku usiku
she was moving out every day at night.
wakimpitia.
They were coming to take her.
Nilimuuliza,
I asked her
wewe umesema haukuruhusiwa kusema, ni kwa nini unaeleza?
that you are not allowed to say, why are you telling me all this?
Akasema nisiposema
She said, if I not say the real truth,
ukweli halisi, ina maana sitaweza kuondoka.
then I will not be able to move.
Kwa hiyo ni bora nieleze ukweli
So it is better that I say the truth,
ili mniruhusu kuondoka.
so as you make me leave.
Yule mama jirani alikasirika,
The neighbor was in rage,
akataka kumpiga.
wanted to beat her.
Nikamwambia hapana.
I told her no.
Akaniuliza, umefanya kitu gani
She asked me, what did you do
mpaka huyu binti amefikia kukutwa na hii changamoto?
till the lady is met in this condition?
Nikamwambia nilienda kuangalia kwenye kanisa la Kilokole.
That's when I told her that I just went to check in a church.
Akasema wale wako wapi wale uliokwenda kwenye hilo kanisa ili waje wamuombee?
She asked me, where are the people that we met there at the church so that they can come and pray for her?
Nikamwambia sina naye mjua hata mmoja.
And I told her, I know no one.
Akauliza sasa mnafanyaje?
So what are you going to do?
Nikasema lazima tu aondoke,
I said she must leave.
hatuwezi kukaa naye.
We can't live with her.
Yule mama aliondoka
The mother left, the neighbor, and my husband came back.
na mume wangu akaja. Na baada ya kumsimulia haya yaliyokuwa yametokea,
And after coming back, I told him what happened.
mume wangu akasema
My husband said,
kama tu tumeenda mara moja kwenye hilo kanisa
if we just went once in that church
na mambo yamefahamika hivi,
and all things were known,
akasema inabidi tuanze kuwa tunasali kila siku huko.
then we must go every day to pray.
Na tuliruhusu yule binti aende akanani akapumzike kwa ili ajiandae kwa safari kesho.
So we let the maid Rehema to rest so that she can prepare herself well for the journey tomorrow.
Alikuwa ni binti ametoka Iringa.
She was a maid from Iringa.
Lakini hatukuwa na amani,
But we had no peace at that time.
hatukumwamini.
We never believed her.
Na tulichukua watoto
We took the children,
tukawafungia chumbani kwangu,
we moved them to her room,
halafu tukamwacha yeye peke yake.
then left her alone.
Na nilikuwa ninakwenda kumchungulia
And I was going to peep on her every time.
kila wakati, lakini
But
tulikuta amejiviringisha nguo kichwani
we met her covering her head with a certain cloth
na akiwa amelala amenyooka hivi.
and sleeping straightened.
Katikati ya miguu yake
And in the middle of her legs,
alikuwa ameweka ilizi mbili, nyekundu na nyeusi,
we met some things that was not the mystery things between her legs.
cham, na kisu kikiwa kimeelekea na nchi ya kisu imeelekea katikati ya miguu yake.
And there was a knife between the legs.
Alikuwa hatikisiki.
She was not able to move.
Kwa hiyo tuliogopa.
So we were afraid.
Na mara kwa mara
And every time I went to have a look on her.
nilienda kumchungulia. Lakini ilipofika saa 10
But when it reached 4 a.m.,
na sukuma mlango niingie,
I pushed the door to enter.
namkuta amesimama akiwa ameshajiandaa tayari.
I met her standing. Meeting her prepared herself, she said,
Akasema, naona mna wasiwasi,
I see you're worried.
amkulala.
You never slept.
Akasema mimi niko tayari.
I'm ready.
Akasema na kazi zote za humu ndani nimeshamaliza, nenda jikoni kaangalie.
And all the works of here inside, I did them. Go to the kitchen and have a look.
Mahali ambapo tulipokuwa tumekaa sebleni, maana sisi hatukulala.
And the place where you are seated in the sitting room, because we never slept that night.
Mtu anapoenda jikoni lazima apite pale sebleni.
And when a person goes to the kitchen, she or he must pass at the sitting room.
Lakini hatukuona yeye kupita kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi ndio tunaenda kumchungulia kila mara.
We never saw her passing because we were having a look on her every time.
Kwa hiyo kile kitendo kilitushangaza.
So that thing make us worried.
Nilikwenda jikoni na nikaangalia, nilikuta hata vyombo vyote vimeoshwa.
I went to the kitchen and I took a look. And I made the dishes were all washed.
Na nilipoangalia hata kulikuwa kumepigwa deki.
And when I looked at the floor, it was mopped.
Nilirudi nikamwambia mume wangu
Then I went back to my husband and told him what happened.
kilichokuwa kimetokea. Mume wangu aliogopa.
My husband was afraid.
Akaniambia, sasa
He said, now
wewe ndio utakayemsindikiza Ubungo stendi
you are the one to send her the stained Ubungo
ili aondoke.
for her to leave.
Na mimi
Then I told him,
nikamwambia muda huu wewe mwanaume ndio unatakiwa ufanye nini?
at this time,
Umsindikize.
you are the man, you are supposed to send her away.
Akasema mimi ndio alikuwa anataka nichukue niwe wake.
He said, I am the one who wanted who she wanted to make her his.
Kwa hiyo ukiniachia mimi,
So if you let me be,
anasema atanichukua huku njiani.
he'll take me on the way.
Kwa hiyo nenda wewe.
So go yourself.
Basi na mimi nikamwambia hapana.
Then I told him no.
Kama mimi nimeweza kukinga usichukuliwe,
If I was able to protect myself,
nikamwambia hata huko unakoenda huwezi kuchukuliwa njiani.
so even if you're on the way, they cannot take you.
Kwa sababu yule binti alieleza
Because the lady said
kwamba walijaribu kufanya kila aina ya uchawi
that they tried every witch activity
ili yule mwanaume sasa aamue kumpenda yule binti.
so that my husband can love her.
Lakini kila walipokuwa wakifanya,
But when they tried,
wanasema walikuwa wananiona mimi nimesimama mbele ninamkinga mwanaume.
they saw me standing in front of the husband.
Kwa hiyo ule uchawi ulikuwa haufiki kwa mwanaume, unaishia kwangu.
So the witches were not coming to my husband.
Na ndio akaamua
So they decided,
ili wampate huyo mwanaume lazima waniondoe mimi.
so as to get the man, they must make me dead.
Basi na mimi nikamwambia kama mimi bado nilikuwa kinga,
So if I remained as a protective,
hata ukiwa njiani bado nitakuwa ni nini? Ni kinga.
so even if you're on the way, I'll still be there.
Basi akamsindikiza
So he sent the lady.
yule binti akaondoka.
The lady went away.
Na tukarudi sasa mimi na mume wangu tukakubaliana,
So we went, I and my husband went back home and agreed on each other
tukaanza kusali kwenye ile kanisa.
to pray on that church.
Kwa sababu mimi nilikuwa Mkatoliki
Because I was the Roman Catholic
na mume wangu alikuwa ni Mlutheran.
and my husband was the Lutheran.
Kwa hiyo tukaanza maisha mapya kwenye lile kanisa.
So we started a new life in that church.
Tulipoenda kurudi kwenye kanisa lile,
So when we went in that church,
mimi niliamua kuokoka.
I decided to take God as my king.
Niliamua kuokoka na nikaanza maisha sasa mapya ya wokovu kwenye lile kanisa.
I started a new life as a Christian in that church.
Lakini baada ya kuokoka kwa wiki hii moja,
And after 1 week being a real Christian,
nikiwa pale kanisani,
when I was at that church,
mtumishi alikuwa anaongoza ibada,
the pastor was taking over the service.
akawa ameniita.
He called me.
Na niliposogea
And when I went near,
alinyosha mkono juu yangu.
he raised his hand on me.
Nilianguka chini.
Then I fell down.
Nilipokuwa pale chini, niliona mikono
When I was there down, I saw hands,
ilikuwa imeishia hapa,
the hands that was till here,
ikininyoshia pale chini.
coming towards me there down.
Na ile mikono ilikuwa ni ya kizungu.
And the hands were the white skin.
Kwa hiyo ilikuwa inaninyoshia kama niinuke niishike.
The hands were like raising me up, wanted to raising me up.
Kwa hiyo nikawa ninahangaika kuishika ile mikono,
So what I did was struggling to touching the hands.
lakini ile mikono ilikuwa haishikiki.
But the hands were not touchable.
Kwa hiyo na ilikuwa inakwenda juu.
And they were coming up.
Kwa hiyo nilijikuta ninainuka nikitaka kuikamata ile mikono,
So I made myself coming up, trying to reach on the hands.
lakini ile mikono haikushikika.
But the hands were not touchable.
Nikawa ninasema sasa, uko wapi wewe ambaye unaniinua?
Then I asked, where are you, the one trying to pulling me up?
Lakini sikusikia sauti yoyote.
But I had no voice.
Niliona na watendakazi pale ushers wanakuja kunisaidia.
Then I saw the ushers coming to help me.
Lakini wakati huo sasa nilikuwa nimebadilika
But at that time, I was changing.
na nikawa ni mtu mwenye furaha.
I made myself being happy.
Nikawa nacheka.
I was laughing.
Wakinisemesha nilikuwa nacheka tu.
When they spoke to me, I was just laughing.
Nilikuwa siwezi kuongea zaidi ya kucheka.
I was not able to talk. Instead of laughing,
Nikawekwa kwenye kiti cha mbele.
I was put in the first seat.
Baada ya kuwekwa kwenye kiti cha mbele, ibada ilipokwisha,
When the mass was over,
niliona watu wakija wakinipa hongera.
I made people coming.
Lakini niliendelea kucheka tu.
Then I just started laughing.
Na siku hiyo nilikuwa ibadani bila mume wangu.
And that day, I was in the mass without my husband.
Niliporudi nyumbani,
When I went back home, I was just laughing.
nilikuwa nacheka tu. Mume wangu akaniuliza,
Then my husband asked me,
unachochekea ni nini?
why are you laughing?
Mimi naendelea kucheka, nilikuwa siwezi kujibu chochote.
I kept on laughing. I was not able to talk.
Nilikuwa nina furaha sana.
I was very happy.
Baadaye sasa maisha yakaendelea pale nyumbani.
Later on, the life went on.
Na mume wangu alikuwa hajaokoka.
And at that time, my husband was not a real Christian.
Siku hiyo nilikuwa ni mimi.
It was me alone.
Sasa nikiwa nyumbani,
When I was home,
kwa sababu mume wangu aliniambia waliookoka ni wanaoenda kuokoka ni wenye dhambi.
he told me the ones born again are those sinners.
Na mimi sikumjibu chochote.
And I answered him nothing.
Lakini tukiwa tumelala,
But when I was sleeping,
niliamshwa usingizini
I was waken up
na sauti.
by a voice.
Sikuona mtu.
I never saw someone.
Na ile sauti ikawa inasema na mimi.
And the voice was speaking to me.
Huyu anayesema kwamba yeye hana dhambi,
The one who was saying has no sin,
kuna jambo alifanya.
did something before.
Alifanya moja, akafanya mbili, akafanya tatu.
He did first, second time, the third time.
Ni siri yake.
It is his secret.
Hakuna anayejua.
No one knows.
Muamshe.
Wake him up, tell him.
Mwambie. Nilimwamsha, nikamwambia.
Then I woke him up and told him.
Aliniuliza, ni nani amekwambia?
He asked me, who told you?
Nikamwambia Roho Mtakatifu.
Then I told him it is the Holy Spirit.
Na
And
niliendelea kuelezwa mambo mengi
I was being told many things
na ili nimwambie.
so as to tell him.
Kwa hiyo niliendelea kuwa namwambia.
So I told him.
Kwa hiyo nilikuwa namueleza mambo mengi ya nyuma ambayo ni ya kwake mwenyewe binafsi, ambayo hamna mtu anayejua.
So I told him every day about his privacy.
Wakati niliokuwa nasikia
At the time when I was hearing the sound, and I was telling him.
na kumwambia, akasema hapana.
Then he told me no.
Akasema kuna mtu anakueleza.
He said, there's someone telling you.
Nikamwambia hakuna, tuko wawili.
Then he told me, you're only two.
Maana yeye alikuwa asikii ile sauti ikisema.
Because he was not hearing the voice.
Akainuka, akafungua dirisha.
He woke up, opened the window.
Akasema labda kuna mtu dirishani anakuelezea.
Maybe there's someone in the window telling you all this.
Na alipoangalia dirishani
And when he looked at the window, there was no one.
hakuna mtu. Akaniambia, ni kweli unachosema kwamba unaambiwa na Roho Mtakatifu?
Then he asked me, are you saying the truth? That the Holy Spirit is the one telling you?
Nikamwambia ndiyo.
Then he told me yes.
Akaniambia sasa nafanyaje?
So what am I going to do?
Nikamwambia shuka, piga magoti umpokee Yesu.
I told him, kneel down so as to be born again.
Akashuka akapiga magoti.
So he fell down and knelt.
Kwa hiyo nilimuongoza
Then I led him
Sala lakini sio kwamba mimi nilikuwa najua sana na mimi ndio ilikuwa ni wakati. Kwa hiyo kile nilichoweza kumuongoza ndicho nilichofanya nini.
So I led him a short prayer because I was new in this. So I just prayed him a few. I led him a few.
Lakini baada ya hapo, Jumapili ijayo
So after that, the next Sunday,
tukiwa kanisani na tulikuwa naye,
when we were at the church, I was with him.
niligeuka kumwangalia, lakini nilipomwangalia niliona kuna mnyama mkubwa
I turned to look at him. When I looked at him
Kwa hiyo kwa maana hiyo alikubali kwenda na wewe kanisani.
kanisani.
at the church,
Alikubali kwenda, maana baada ya kumpokea Yesu mahali pale.
after receiving Christ at that day,
Kwa hiyo tuliendelea kuwa naye kanisani.
he was going to the church.
Jumapili hiyo tulifuatana naye kanisani.
The next Sunday, I went with him to the church.
Tukiwa tumekaa kwenye viti vinafatana.
When we were sitting beside each other,
Nilipogeuka kumwangalia, na mchungaji alikuwa mbele anaendesha ibada.
I turned to him, and the pastor was before leading the mass.
Kwa hiyo nilipogeuka kumwangalia,
When I turned at him,
niliona kuna mnyama mkubwa mweusi
I saw a big creature, a black creature,
amemkumbatia,
hugging him.
na nikasikia sauti kwamba huyu ndio anayezuia mafanikio yake.
And I heard a sound that this is the one that blocking your success.
Baada ya ibada
Then after the mass,
tulienda kwa mchungaji msaidizi,
we went at the pastor,
assistant pastor.
his assistant.
Sasa baada ya kwenda
After going,
tukamweleza kama nilivyoona kwenye ibada.
then I told him everything that I saw during the mass.
Pastor akaniambia,
The pastor told me,
wewe uliyeona ndio unatakiwa umuombee.
the one that you saw, you are the one to pray for him.
Nilikuwa sijui kuomba.
I never knew how to pray.
Tulirudi nyumbani.
We went back home.
Na tulipofika nyumbani
And when we reached home,
nikamwambia apige magoti nimuombee.
I told him to kneel down so that I can pray.
Na mimi nikapiga nini? Magoti.
And I knelt.
Nilikuwa sijui kwamba unayemwombea unatakiwa usimame.
And then I never knew that the one praying for, you're supposed to stand.
Kwa hiyo nikapiga magoti.
So I knelt down.
Wakati napiga magoti, ile sauti ikaniambia, inuka.
When I was kneeling, the voice told me, wake up, stand up, pray for him.
Inuka. Muombee. Akiniambia niombee, napiga magoti.
When the voice was telling me pray for him, I was kneeling down.
Sauti ikaniinua mara ya pili.
The voice made me wake up the second time.
Ikasema muombee.
Told me pray for him.
Nikapiga tena magoti.
I knelt again.
Ikaniinua.
Then made me stand up.
Akaniambia inuka.
Wake up.
Akaniambia peleka mkono.
The voice told me, put your hands on him.
Mwekee mkono. Na akaniambia nimwekee mkono pale kifuani.
Then the voice told me, put your hands on his chest.
Mimi nikamuinua mume wangu,
Then I made my husband stand up.
nikashika mkono wa kwake kwamba ajiwekee yeye mwenyewe mkono.
I touched his hand so that he can put himself on his chest.
Nilishtukia nguvu imekuja ikakamata mkono wa kwangu mimi
Then I met a sudden, but there was a power that took my hand
na kupelekwa moja kwa moja kifuani kwake.
and directly on his chest, and his hand was pulled away.
Wa kwake ukaondolewa. Na nilipoweka mkono kifuani,
And when I put my hand on his chest,
alipiga kelele akapepesuka,
he made a sudden sound and he fell down.
akaenda kuanguka. Sasa kwa sababu mimi sikuwa na uelewa vizuri,
And because I never knew about those things,
tukajua hapo tayari.
then I know everything was done.
Basi tukaanza kumshukuru Mungu.
So we started thanking God.
Na ile sauti wala haikufanya nini? Haikusema na mimi.
And the voice never spoke to me at that time.
Hilo tukio likawa limepita.
Then the condition, the situation was...
Lakini kwa kipindi hicho hicho tena, nikiwa naomba niko mwenyewe mle ndani chumbani, niliona kuna nguvu imenijia
Then at that time, when I was praying alone, in my room I saw a sudden power that came before me.
na nikawa ninatikisika,
And I was shaking.
yani mpaka meno yanagongana
And the teeth were shaking.
na sauti ikawa inatoka nyingine.
And the voice was coming, another voice was coming.
Sasa lile tukio
That situation
Iliniogopesha.
made me worried.
Nikaangalia ndani ya chumba
Then I looked around inside the room
kwamba ni kwa nini inakuwa hivyo.
that why was happening? Why is this happening?
Lakini nilipoangalia juu
But when I looked up,
niliona kuna duara uwazi
I saw a certain hole
na kulikuwa kuna shuka upepo
and a sudden wind was coming
na ukiwa na mwanga
with a bright light coming before me.
ukinishukia. Baada ya kuona hivyo nikawa nataka kukimbia mle chumbani.
After seeing that, I wanted to run away from that room.
Nafika mlangoni nasikia sauti, usikimbie, mshukuru Mungu.
When I was at the door, I heard a voice, "Don't run. Thank God."
Nikaanza kumshukuru Mungu.
I started thanking God.
Baada ya kumshukuru Mungu, ile sauti ikawa imenyamaza
After thanking God, the voice faded,
na ile hali ilikuwa inanitokea ikawa imetoweka,
and the situation that was coming towards me was fading,
na mle ndani kukawa kuko sawa.
and everything turns to normal.
Na kuanzia hapo
And at that time, since that time,
nikawa nikiomba
when I was praying,
ile lugha inakuja,
another language was coming from me.
na nikianza kuomba nikiwa nimejifungia ndani chumbani, ninaelewa kinachotokea sebuleni,
And when I started praying, when I was myself locked in a room, I can understand or know what was happening in the city.
ninaambiwa kinachotokea sebuleni.
Something is telling me about what is happening.
Na ile hali iliendelea, nikaanza kuwa napewa taarifa
And that condition went on. I was being given different information,
hata kinachotokea kwa mtu kesho.
even what will happen to someone tomorrow.
Kwa niliendelea na maisha hayo.
So that life went on.
Lakini siku moja
But one day,
nikaambiwa kwamba
I was told that I was called,
naitwa na Mungu.
that God is calling me.
Na ilikuwa kwenye maono
It was in a vision.
na nilipanda, niliona ngazi inashuka,
I saw a stair, so I went up.
nikaa naifuata ile sauti iliyokuwa nasema na mimi.
I was following the voice that was speaking.
Nikapanda kwenye zile ngazi
I went upstairs till up,
mpaka huko juu, lakini sikuambiwa chochote.
but I was told nothing.
Nikashuka.
So I went down.
Nilivyoshuka
When I was down,
alitokea sasa yule aliyetokea, nilikuja kujua kwamba ni Bwana
so the one who came before me, I came to know that was Lord,
akiwa na malaika watatu.
with three angels.
Akasema
He said,
huyu ndiye.
"This is the one."
Alikuwa na muonekano wa mavazi meupe, kanzu nyeupe na inayong'aa.
He was in white cloth that was bright, very bright.
Nywele zake zilikuwa ni nyeupe nyeupe, lakini ulikuwa huwezi kuona uso.
His hair were white, but you could never see the face.
Akamwambia malaika wa kwanza, huyu ndiye.
He told the first angel that this is the one.
Yule malaika akanipa kitita cha funguo.
Then the angel gave me a bunch of keys.
Keys. Aliponipa kitita cha funguo,
When he gave me the bunch of keys,
malaika mwingine wa pili akaja akanipa karatasi nyeupe
the second angel came, gave me white paper
na kiberiti.
and a matchbox.
Akaniambia njoo.
Then he told me, "Come."
Akanionyesha bonde.
He showed me. He showed me a certain basin.
Na nilipoangalia ile sehemu ya chini niliona kulikuwa kuna watu wanaishi kule, lakini walikuwa weusi sana.
When I looked at the basin, I saw people living there, but they were black, all black.
Akaniambia washa moto.
He told me, "Light a matchbox."
Akaniambia washa moto. Wakaondoka.
Then they left.
Na kwa sababu ilikuwa ni mwanzo,
Because it was the first time,
sikuwa ninaelewa
I never knew
ninafanya nini au ni kitu gani cha kufanya.
what I was doing and what to do.
Kwa niliendelea kuwa kimya tu na hayo yanayofanya nini yanayonitokea.
So I kept on keeping quiet on what was happening to me.
Na wakati mwingine
And at another time,
naweza nikawa niko kanisani na unakuta watu labda wanaombewa,
I can be at the church. Maybe people I'm making prayers.
nilikuwa naweza kuona
I can see
pepo limekaa wapi.
where the other creature is sitting.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaomba na kazana kumwombea huko,
So a person might keep on praying.
mimi ninaona lile pepo limejificha mguuni.
Then I can see the evil creature staying at the legs.
Na nilikuwa nawaambia
And I was telling them,
shikeni miguu yake
touch his legs and pray for him.
na muombee. Na wakati mwingine sasa
And another time,
ile hali ya kutetemeka, ya mtikisiko
the shivering condition
ilikuwa inanijia mara kwa mara.
was coming up again every time.
Wakati mwingine naweza nikawa niko kanisani,
Another time I was at the church.
ile hali inakuja na ninatikisika kweli kweli,
The condition comes and I was shivering, shaking.
na nilikuwa naona inatembea mpaka kwenye miguu,
And the condition was coming up to the legs.
na ilikuwa ikianza kufanya hivyo nilikuwa siwezi kufanya chochote, ninakaa.
And when it started doing that, I cannot do anything. I was just sitting.
Na wakati mwingine wale wenzangu, kwa sababu nilikuwa tuko kwenye darasa la kukulia wokovu,
And another time, my fellows, because in the class of learning,
kwa hiyo sasa
so
wakawa wanaomba, wakiomba Roho Mtakatifu, naomba mtulize Roho Mtakatifu, mtulize.
what they were doing was praying to the Holy Spirit so that they can calm me down.
Na kwa hiyo ilikuwa inaendelea, inanitokea mara kwa mara.
So the condition was happening to me several times.
Na wakati mwingine nilikuwa ninaweza nikaona madhabahuni
And another time, I could see at the altar
malaika wakiwepo.
the angels being there.
Wakati mwingine
Another time,
nilikuwa ninaona ninapokaa kwenye, kwa sababu tulikuwa tunapanda basi kurudi nyumbani,
because we are taking a bus to home,
ninaona malaika amekaa pembeni yangu.
I can see an angel sitting beside me.
Hayo maisha yaliendelea hivyo.
The life went on like that.
Kuna wakati niliwahi kuambiwa nikiwa niko kazini,
And another time was being told when I was in the office
kwamba nimezungukwa
that I was surrounded.
na nilikuwa nikigeuka nikiangalia na niko kazini,
When I was standing alone in the office,
nakuta ni watu ambao wanafanana, yani wamevaa sare na ni wako wengi,
I met many people resembling,
na ile sauti inasema na mimi kwamba hao wako upande wako.
and the voice was speaking to me that these people are with you.
Na wakati mwingine tena nilikuwa anapokuja Bwana kunitembelea
And another time again, when the Lord was coming to visit me, when I was in my room,
nikiwa niko chumbani, mtikisiko unaanza, ni mpaka kitanda kinatikisika,
the shivering starting again, and the bed was shaking,
na ile hali anayokuja nayo
and the condition that was coming with, the light is starting,
unatangulia mwanga, na kuna nguvu fulani ambayo inatangulia inakuja.
and a sudden power comes before.
Na wakati mwingine nilikuwa siwezi kuvumilia,
And another time, I cannot bear it alone.
kabla hajatokea namwambia Bwana, inatosha,
Before it comes, then I tell him, Lord, it's enough.
nimesha kuona, inatosha.
I've seen you. It's enough.
Na iliendelea hiyo hali
The condition went on
mpaka 2008
till 2008,
aliponitokea live saa 7 mchana
when I saw him in personal,
kwenye kongamano.
in a congregation.
Ilikuwa saa 7 mchana
It was in 1 p.m.
na alikuwa amesimama mbele yangu
He was standing before me.
na alikuwa amenyosha mkono akiniwekea kichwani.
He was raising his hand on my head.
Nilivyoona hivyo, kwa sababu tulikuwa tuko ndo tuna mtumishi yuko mbele anafundisha neno,
When he saw that, because the pastor was there before teaching on the words of God,
niligeuka
I turned
kuangalia wenzangu kama wanaona,
to my fellow to see if they can see what I see.
lakini hawakuwa wanaona.
But they never saw, they saw nothing.
Nikamwambia jirani niliyekuwa nimekaa naye,
Then I told the person near me,
nikamwambia angalia.